Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
When you deal, address this to women, address this,
Bwana, tuko hapa na shabiki mmoja amejitokeza bwana hapa kwenye hii video ambayo Tanasha bwana akaweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Snapchat, ambako akizungumza kwamba mwanamke hupaswi kung'ang'ania sehemu ambayo inakuvunjia utu wako, inakutesa. Mwanaume ambaye anakuumiza kihisia, wewe unaendelea tu kumng'ang'ania eti kisa ukiamini kuwa wanaume wote wako sawa. Tanasha anasema sio kweli, mapenzi ya kweli yapo endapo utaamua kutoa hiyo dhana kichwani mwako kuwa wanaume wote ni sawa. Kwa hivyo Tanasha anatoa ushauri kwa wanawake wenzake kwamba using'ang'anie sehemu ambayo inakupa mateso ya nafsi na kimwili pia. Unaona bwana, bora utoke uende ukatafute mapenzi ya kweli yapo ndapo ukiamua kuyatafuta. Sasa kuna huyu shabiki hapa, yeye anadai kwamba Tanasha, hili bomu ni bomu kwa Zuchu gizani. Kwamba bwana, huu ushauri ambao Tanasha kautoa ni ushauri ambao Tanasha kautoa kwa ajili ya Zuchu, lakini yani ni kama kijembe kwa Zuchu gizani. Anajiita Masuladi. Masuladi anasema kwamba mbona kama anatuma vijembe kwa Zuchu? Swali, mbona yeye hakutoka kwa ushauri wa watu mpaka alipoamua yeye kutoka? Kwamba mbona yeye hakutoka kwa Diamond Platnumz kwa ushauri wa watu, kwa sababu Tanasha ni moja kati ya watu pia ambao alikuwa akishambuliwa sana kwamba anasalitiwa anafanyaje, lakini alikuwa akiwajibu watu kuwa huyu ni mimi, mimi na yeye milele na nini. Unaona bwana. Sasa hapa anasema swali, mbona yeye hakutoka kwa ushauri wa watu mpaka alipoamua kutoka yeye? Amwache Zuchu bwana na penzi lake ebo. Yakasa pia kwamba kwani amekwambia kuwa hapo anamshauri Zuchu? Kwa sababu kwamba hakuna ushauri mtu atasikiliza ikiwa mwenyewe alishindwa kujishauri kutengeneza domo. Anasema kwamba unaona sasa hivi ameumbuka, hata matamshi hayatoki vizuri. Yakasa pia kwamba nimejaribu kuthink outside the box nikajua hili ni jiwe gizani kwa Zuchu. Yakasa pia kwamba yeye mwenyewe hakudumu na Diamond mwaka mmoja na mimba tayari, na Diamond alimchoka ndani ya miezi 6 tu. Sasa ushauri gani? Haja move on, anazunguka zunguka. Yakaza pia kwamba ni yeye haja move on au nyie ndo hamja move on? Kwa sababu kwamba kwa wote wanawake Mondi ka move on. Kwa wote wanawake Mondi ka move on. Tanasha bado haja move on. Hata Mondi akimuita sasa hivi akawii kwenda Bongo. Anasema kwamba anasemaje, mwishowe anaachwa hapo Diamond na Zuchu. Kwa sababu kwamba yeye kwanza alitoka kwa ushauri wa watu na hakuwa tayari kutoka, ndio maana kila siku bado anajirudisha, ila kaka ndo hivyo kasha move on. Zuchu ni kichwa, anajua anataka nini, asumbuliwe na maneno ya watu. Yakaza pia kwamba anasemaje? Sasa kwamba kama unadhani anazungumza kuhusu Zuchu, you are wrong my dear. Hapo ni anashauri wanawake wote. Kwa hivyo kama maoni yako yanaona amemshauri Zuchu ni sawa.
Address this to women more, because we end up receiving the shorter end of the stick most of the time. When you're dealing with a textbook narcissist, they thrive off of chaos and drama, and they can never go long periods of time maintaining that peace and stability in a relationship. And you may feel like they cannot let you go in the name of love, but truth is they don't really love you. You're either somehow benefiting them, or they know that nobody somehow benefiting them, or they know that nobody else is going to take their mess like you are. So they stick by you because they know no matter what they do, you're going to be there. Let us normalize teaching our daughters, our sons, our sisters, our brothers that this is not love, that's manipulation, that's abuse, it's everything. We usually have this stereotypical way of thinking, especially in our continent, Africa, that enduring years of disrespect, having this high tolerance for disrespect, having someone constantly transgress your boundaries and non-negotiables. And a lot of our parents or our grandparents will teach us, no, stick around because all men are the same. I guarantee you that it's nothing, that is totally far from the truth. There's so many good men out here, and because of societal norms, a lot of these narcissistic men are ruining it for the good men and are leading people to a false perception that all men are the same, which is far from the truth. When you have wisdom, you're not afraid to walk alone. When you're truly independent, you're not afraid to walk alone because you know exactly what you bring to the table. And you will not settle for less. No matter how much flowers are being sent to you, no matter what Bible messages are being sent to you, no matter how far they go out of their way, you will stand your ground. And that is power. Address this to women more because we end up receiving the shorter end of the stick most of the time. When you're dealing with a textbook narcissist, they thrive off of chaos and drama. And they can never go long periods of time maintaining that peace and stability in a relationship. And you may feel like they cannot let you go in the name of love, but truth is they don't really love you. You're either somehow benefiting them, or they know that nobody somehow benefiting them, or they know that nobody else is going to take their mess like you are. So they stick by you because they know no matter what they do, you're going to be there. Let us normalize teaching our daughters, our sons, our sisters, our brothers that this is not love, that's manipulation, that's abuse, it's everything. We usually have this stereotypical way of thinking, especially in our continent, Africa, that enduring years of disrespect, having this high tolerance for disrespect, having someone constantly transgress your boundaries and non-negotiables. And a lot of our parents or our grandparents will teach us, no, stick around because all men are the same. I guarantee you that it's nothing, that is totally far from the truth. There's so many good men out here, and because of societal norms, a lot of these narcissistic men are ruining it for the good men and are leading people to a false perception that all men are the same, which is far from the truth. When you have wisdom, you're not afraid to walk alone. When you're truly independent, you're not afraid to walk alone because you know exactly what you bring to the table. And you will not settle for less. No matter how much flowers are being sent to you, no matter what Bible messages are being sent to you, no matter how far they go out of their way, you will stand your ground. And that is power.